Nakusalimu kutoka popote pale ulipo na asante kwa kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Bana, ile siku ambayo ilikuwa nasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wapenzi na wadau wa soka leo imetimia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunasubiri ule mtanange wa kibabe zaidi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC. Hapa mbele yangu ukiangalia kuna washikaji wamependeza kinoma na uzi wao wa Yanga Sports Club. Bwana, tawi gani hili?
Tawi la Mbopo tujuane mapema.
Tawi wapi?
Mbopo tujuane mapema. Mbopo.
Mbopo Madale tujuane mapema. Kwa nini imekuwa hivyo? Mbopo Madale tujuane mapema. Hebu kwanza bro.
Hili ni tawi la Mbopo, tujuane mapema. Hili tawi linatokea Madale. Madale huko kwa ndani ndani kidogo Mbopo. Hiyo kata ni ya Mabwepande. Mbopo kama unaisikia Mbopo. Hii tujuane mapema kwa msimu huu mpya. Sawa? Mapema ina maana moja kwa moja kwamba kwa timu tuliosajili, sawa, kwamba wapinzani wetu watujue mapema sisi tuko vipi. Tuna kikosi cha aina gani? Wapo kina Aucho, wapo kina Mayele. Mayele mpaka leo namjua vizuri, sawa? Wapo kina Shabani Jumaa, sawa? Shabani Jumaa kaja Yanga. Kaja Yanga naweza kusema kwa bahati mbaya. Shabani Jumaa ni mchezaji wa kimataifa, si unaelewa?
Nataka nijue kwanza mnataka kina nani wawajue mapema?
Wajue mapema. Kuna wapinzani sisi tunataka wajue tujuane mapema. Wenyewe wanajua kabisa kwamba tujuane mapema kwa mazingira tuliyokuwa nayo wana Yanga.
Bwana, hii ni Dar es Salaam dabi. Nasikia hii ndo dabi kubwa kwa kipindi hiki. Nyie mnaizungumziaje?
Bwana, dabi hii dabi wanasema kwamba tuna upinzani juu ya Azam, lakini naiangalia Yanga hii, Yanga mpya hii, Yanga iko vizuri sana. Sasa sidhani kama upinzani utakuwa wapi, kwa sababu tuna 100% kwa kikosi chetu kiko vizuri, si unaelewa? Kwa hiyo ina maana tuna uhakika kabisa kabisa wa kushinda dhidi ya Azam goli sio chini ya 3. Tuna uhakika huo.
Unabashiri?
Na bashiri, sio na bashiri, na uhakika 100%.
Na goli la kwanza atafunga nani?
Goli la kwanza ni yule yule Mayele. Mayele unamjua Mayele.
Dakika ngapi ya mchezo?
Mayele anaweza akafunga dakika ya 3. Mayele akafunga katika dakika ya 3.
Jamani, anabashiri hapa. Anasema dakika ya 3 Mayele anafunga goli la kuongoza. Acha tuone. Mimi nahifadhi maneno na wewe unatakiwa sasa uhifadhi na uweke. Weka akiba maneno bro.
Siweki akiba ya maneno.
Kwa nini?
Ana uhakika 100%. Yanga hii tangu uzaliwa wangu ndo naiona sasa hivi. Yanga hii nimezoea Yanga ambayo moja kwa moja iliyotoka misimu minne hiyo sio kama hii ya kina Shabani Juma, ya kina Mayele, Aucho dangu. Aucho ana mguu kama vile moja kwa moja unaweza kusema mpingu mweusi, una misuli misuli imejitokeza nje. Sasa waliukimbia mguu.
Unataka kuniambia kwamba siku ya leo unahisi kwamba mchezo utakuwa wa design gani?
Bwana, mpira wa leo kwanza ni mzuri sana. Mpira wa leo 100%. Kwanza mashabiki tutaenjoy sana. Mpira litakalopigwa leo huwezi amini. Yanga ataucheza mpira leo zaidi ule aliocheza na Simba utakuwa mara mbili yake. Huyo Faisal anafunga goli la pili kipindi cha pili dakika ya 3 vile vile goli la pili. Si unaelewa? Na kusema moja kwa moja goli la 3 anakuja nalo Makambo. Kama hataanza Makambo anamaliza goli la 3. Hawana cha kutuambia tena Azamu. Ina maana Yanga hii mimi nasikitika, haina ushabiki, haina upinzani tena. Hakuna timu pinzani.
Kwa nini unasema hivyo?
Hii Yanga hii bado narudia tena. Yanga hii mimi sijawahi kuiona, ndo mara ya kwanza.
Ndio brother.
Usajili huu mimi sijawahi kuona. Kwa sababu Shabani Juma yule amesajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa. Sawa, Aucho kwa sababu ya klabu bingwa, sawa. Mayele kwa sababu yani Mayele ni top scorer kabisa wa Kongo, mfungaji. Kaja Tanzania bahati mbaya. Si unaelewa? Sio level yake kucheza hapa, lakini ndio imetokea kucheza Yanga. Hebu niambie itakuwaje? Ina maana moja kwa moja 100% tuna mfungaji sasa hivi. Yaani Yanga ilikuwa haina wafungaji dadangu.
Unasema dakika 90 za mchezo ndo zitaamua nani ni nani. Wacha tuone, wanasema siku zote wacha inyeshe tujue wapi
panavuja. Yes.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema hamna shida, tunashinda tena mapema. Tunajua kawaida yetu, dakika za mwanzo tunaua mtu, alafu tuna relax. Wao wanabaki wananengeneka, sisi tusha dakika za mwanzoni yani.
Ngapi?
Dakika 3, 4, 5, 6 tutakuwa tushaua mtu.
Mnabashiri leo ngapi?
Mayele lazima apige goli 2, Faisal 1. Hizi
Faisal dakika ngapi?
Dakika Faisal anafunga dakika 5, Mayele ya 3 anapiga mtu. Unajua sisi ndo tuna watu.
Unajua? Ndio maana halisi ya sisi tuna watu. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi uwanja umetapika bado mapema, si ndio?
Nyinyi mna watu.
Kwa hiyo si nasema ushindi upo tena mapema, ushindi wa kwetu. Sasa hivi sio ni timu ya kumpinga nani Yanga. Yanga mwaka huu tusipochukua ubingwa, yani sijui, lakini lazima ubingwa ni wa kwetu.
Mwabangoma uliovutia kwake. Mwabangoma.
Hamna, wewe mwenyewe dada, najua ni mwandishi wa habari, lakini wewe mwenyewe ukiangalia kwenye vikosi wewe mwenyewe unaona kwamba hii timu hii ina wachezaji hawa. Wewe mwenyewe unajua.
Nimesikia kanasema baeleze baelewe. Bana njoo baeleze batu wapate kukuelewa. Baeleze baelewe bari.
Ndio sisi hapo wenyewe papa tunaongea hapa jau lake.
Nataka ubaeleze bakina nani hapo?
Wanaojifanya wao wekundu sio kina nani sijui kwamba mwaka huu sisi ubingwa ni wetu.
Kipi kinawapa jeuri?
Wewe si unaona barakati kuna Faisali, kuna mtu mmoja hapa kutoka Uganda hapo kwa mzee Museveni mwenyewe anatembea. Anatembea. Wewe unajua. Wewe unajua. Niambie yangu.
Hizo ni tambo za wanayanga akionyesha kwamba wao niseme nini hizo?
Tunashinda.
Mnashinda.
Ndio, tunashinda.
Haya, wanasema kwamba wanashinda, sio tambo tu, wanavyoamini kwamba wao wanashinda. Hivi kitu gani kinawapeni jeuri mpaka mnasema nyinyi mnashinda? Unajua Azam wamesajili ujue.
Wao waje wasajili, waje wafanye nini, lakini mwaka huu sisi tuna jambo letu na tuna uhakika wa ubingwa wetu. Tulishaambia toka mara kwanza kabisa kwamba wameshasajili Magalasa na sisi tunajua kwamba wamesajili Magalasa. Kwa hiyo mwaka huu tunaambia mwaka huu kwanza golini pale kuna mikono 100. Kuna mikono 100. Mpaka sasa ujue hawajafunga.
Azam mmewaona? Subiri kwanza. Tulieni, tulieni. Azam mmewaona? Usajili wao mmeuona?
Tumewaona wameokota hapo kwa ndugu yetu hapo Kaunda. Wameokota kwa ndugu yetu Kaunda. Sasa Kaunda sisi tunawajua. Huyo Ford wao sasa hivi tunapokuambia yuko Eda, ametulia. Ametulia.
Kwa Dube ndio alikuwa anapenda nyinyi pressure.
Ametulia. Huyo Dube nani?
Mnataka.
Ametulia.
Tunaona mtaja anasema kwamba Dube alikuwa anapenda pressure eti.
Ametulia.
Ngoja kwanza bro, njoo kwanza kidogo tuongee. Si mnaona mwenzako anaumia, anasema kwamba wewe mtu wako akaa pembeni kwa hiyo.
Kuna watu walikuwa na Chama, walikuwa na Miquissone, washachemka hapa. Mechi nne hapa Chama na Mwambalazi Faisal Salum hapa. Wameona mwenyewe juzi hapa. Juzi wameingia uwanjani hapa, kila mshabiki wa Simba hapa ana dawa ya kuchua. Muda wote wamekaa wanaomba dua na mnashindwa zinauma. Umeelewa sisi? Sasa sisi tunajiamini, sisi tuna timu. Sisi tuna timu. Tuna
Kuniambia ameumwa na shingo kwa ajili ya kuomba dua.
sasa utaomba dua mtu una Bangala, una Aucho. Umeelewa sijui bana? Mafundi una Faisal. Wanaombaje dua? Hivyo Yanga ya kukaa benchi Mukoko. Mukoko leo anasubiri wao vitu vya masiala hivi.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza kidogo tu, taratibu. Dabi Kariakoo dabi na Dar es Salaam dabi, wewe unaikubali?
Hii ndio dabi bwana, sisi Simba watani zetu tu. Hana timu ya kucheza na sisi. Wewe mwenyewe unajua. Dabi ndio hii. Hii ndio dabi ya Dar es Salaam. Yanga na Azam, hayo mambo ya kizamani huko. Umeelewa? Wale wanabaki tu kama kwa yani wale kama ni watani zetu tu, lakini wale ni nguruwe pori. Umeelewa? Juzi Mpemba kawaita hapa ng'ombe nyie, wakaitika wale ng'ombe tu, wale si watu.
Kwa tunakubaliana Azam nao wako vizuri. Tunakubaliana.
Ala kidogo ndio ana timu kidogo ya kuzungumza na sisi, sio kwa Yanga. Sijui nani wana timu zao, sio kwa Yanga. Azam kama ni wazuri, sio kwa Yanga. Hatukatai ni wazuri, lakini sio kwa Yanga.
Jamani, msimalize maneno, pichi itaamua ujue.
Unapozungumza Yanga sasa hivi unazungumza mambo mengine ndugu yangu. Hivyo mtu una Aucho, una Bangala, umenelewa, fundi huyo, una Faisal.
Yepi.
Una Makambo.
Bwana yule kibwana unamjua vizuri.
Bwana una yepi?
Niambie mwalimu kama kawaida.
Mwalimu una yepi leo?
Leo bwana chofanya Azam leo jambo baya kuliko lote.
Lipi?
Wameiba kwa kofia ya afande. Unajua kuiba kofia ya afande?
Kivipi yani?
Ukiiba kofia ya afande maana yake huwezi kuvaa kokote mtaani.
Hapana sema.
Ndio msako kwenda kufanya leo hapa.
Mbona baki nayo tu ndani?
Mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, chumba chumba, mtaa kwa mtaa, mpaka atasema kofia umeficha wapi. Na ataonesha leo. Saa 12 hapa, saa 1 tutaonesha pale Azam. Azam nimesema nishaachia laana. Azam niwaambia tokea kule kuna Azam Complex, niwaambia Azam akienda Misri hawezi kumfunga Pyramid kwa sababu kule ametoka Mtume. Mtume Musa ametoka Misri, utafunga timu ambayo ametoka Mtume. Leo analala. Umesikia? Leo analala kama kawaida kwa sababu kitu kimoja. Sisi tunatoa dawa, tunatoa dozi kulingana na mgonjwa jinsi alivyo. Kwa mfano kama Azam. Azam unajua ni mkubwa mwenzetu ujue. Unajua mtu mzima ana meza panado ngapi?
Mbili.
Mbili, anapata mbili. Lakini mtoto mdogo anaweza panado ngapi tarehe 25? Mtoto moja moja.
Poa bwana, bwana.
Sisi tunatoa dozi. Tunatoa dozi kulingana na mgonjwa jinsi alivyo. Ukiwa mtu mzima unapata mbili, ukiwa mdogo unapata moja. Ndio maana kama Simba, wao juzi umeona hapa wamesambaratika. Wameshangilia wote pia Kigoma baada ya kupata goli moja. Hem, niambie kwa Simba ile kweli pasi sita anaweza kuifunga Yanga. Goli yenyewe la penalty. Kwa ile polisi. Watu wameshangilia kama wamepata uhuru bwana. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba safari kwa wachezaji hao ambao wamesajili. Nilisema Simba waisajili wachezaji kwa Coca-Cola, lakini sio kweli. Simba hajasajili kwa Coca-Cola, wamesajili wachezaji wa Umeseta na Mitashumta. Kwa sababu Coca-Cola ndio wakina Mbwana Samatta, wakina Shua Boy ndio wao Coca-Cola, lakini sio Coca-Cola, wao ni Mitasuta na Umeseta shule ya msingi ndio wachezaji.